An sunnati ni je, ukitukia sunna hii tu, kwa sababu hili jambo la kitabia ndio waweza kusema haya mambo ya kibinadamu. Mara nyingi kuna watu hawaowi kwambia kwani lazima kuoa? Tuko kula kula. Kuna mwingine akwambia mimi sijisikii kula. Mwingine atakwambia la, tumetakiwa kula. Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambiaje? Kulu min rizqillah, kuleni. Wewe wala kufuata amri. Sasa wewe ukinena mimi sitaki kula, utakuwa umekataa ile amri ya Mwenyezi Mungu au ile ibaha ya Mwenyezi Mungu alokupa. Sasa pale wewe ukanena hili katika haswa katika hii nikaha, kwa nini ikaambiwa faman raghiba an sunnati? Kwa sababu kuna watu, sitwajua leo kuna watu nena kila ukishika dini wewe taka uwe mbali na masala ya kunini kuoa. Si wako dini nyingine zisokuwa za Kiislamu, wale mashehe wao hawaoi. Ha? Mababa wale kuna na mamama hawaoani. Hata safari moya mwanachuoni mmoja aliitwa kwenda kupambana nao. Alipoingia, kitu cha kwanza alimsalimia ule mfalume, kisha akawazungukia wale, hamujambo, wazima, familia zenu, wake zenu hawana neno na watoto. Ule mfalume akawa mkali, akasema wewe hujui kwamba hawa hawafai kuoa, hawa hawafai kuwa na watoto? Akasema subhanallah, hawa humwabudu Mungu, hawafai kuwa na watoto. Mungu ndio hafai kuwa na mtoto? Hawa wao maana kuwa wao wamekuwa watukufu si kwamba wao wameshikamana mno na Mungu. Yaani yeye ameshikamana na sana Mungu mpaka amefika daraja kwamba sasa yeye hastahiki kuwa na mke wala watoto. Mungu mwenyewe kwa nini kumpa mke na mtoto huko? Sasa msifikie mkaona hili la ndoa mkalitukia, manake hili ndio sana watu. Na nyingine pia kisia, sunna yoyote, faman raghiba an sunnati falaysa minni, lolote Mtume alisema hili ni sunna, wewe ukilitukia wewe si katika mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Suala la pili, kuvaa hizi fulana zenye advertisement. Ni kweli innamal a'malu binniyat, lakini jamanini, si kila innamal a'malu binniyat nene mimi nia yangu sikutangaza. Sasa wewe nia yako ni nini kama sikutangaza? Wewe uvae fulana ya matangazo kisha unene nia yangu. Kwani wao wametengeza ile fulana maana yake ifanywe nini? Ivaliwe, au sio? Na maana ikivaliwa itafanya nini? Itatangaza. Sasa wewe unene lakini mimi sikuvaa kuwatangazia. Sasa haya, ukitaka kuwatangazia utafanya nini kwa hiyo fulana? Hela naambia ni mimi, huyu amevaa kwa ajili ya kutangaza, huyu hakuvaa kwa ajili ya hata si kwa ajili ya kutangaza. Tofauti iko wapi katika hawa wawili? Huyu amevaa fulana ya Sport Pesa na huyu amevaa fulana ya Sport Pesa. Huyu nena mimi nia yangu sikutangaza hii biashara ya kamari. Huyu nene mimi ndio wamenipaswa nimevaa natangaza. Sasa tofauti yako wewe na huyu, manake hii kutangaza ni kuvaa na wewe umevaa. Tuko hapa, fulana itatangaza iye bila ya kuvaliwa? Kutangaza kwa fulana nkufanya nini? Na wewe umeifanya nini? Umeivaa. Sasa alikuwa anataka utangaze hii, na usitosheke ukaya kutangazia mpaka msikitini huku. He! Hizo sports pesa zako mpaka msikitini mmetuletea. Hizo class bus sijui nini matembo yenu mpaka msikitini mkatutilia. Jamani, kuna zitu si kwenda tu watu we va, kila kitu kiacho we va, we kila kitu. La. Angalia wewe watangaza kitu gani? Wewe watangaza kitu gani? Zitu zingine utavaa upate dhambi wewe, guu mwanda guu pili dhambi. Mashallah. Sport Pesa wametoa na wengine hutilia na mashallah, yani mashallah Sport Pesa wametoa fulana nzuri. Angalia tena angalia jamaa mwenyewe alovaa na body za madhambi wewe yaingiza. Na pengine maskini kwenda kuinunua nayo kwa senti zako, hata hukupewa bure. Wewe watangazia. Na zengi twatangaza sisi hatuna habari. Hii tangazia. Lakini wewe andika fulana imeandikwa nampenda mtume, hakuna hata kutaka kuinunua. Nini ataonekana ni mtu wa kimtume mtume? Yeye uko tayari kuonekana Manchester Manchester, Arsenal Arsenal, lakini kuonekana mtume mtume hatutaki. Wallahi waambie wenye maduka ya Kiislamu watoe fulana zimeandikwa napenda mtume, nani atanunua?
Mimi naliwaambia wenye matatu hapa, nilimwambia mmoja mchoraji matatu, kaambia yao Muislamu mwambie hela andika kwenye matatu huku nyuma tu andika, hebu mkumbuke Mola wako, mtaje Mola wako, sema, andika tu pale neno, sema subhanallah. Kwambia bwana, ukiwaambia wenye matatu hawataki, watakaandike fulana, waandike wanawake hawamwabudu Mungu, wanawake hawana haya, wanaume hawamtii Mola wao subhanahu wa ta'ala, kila onao tena wengine waandika na maneno machafu. Yaani yeye barabarani kila akitembea hutembea na madhambi, kwanza atoke huko Bamburi mpaka wapi Likoni dhambi, akitoka Likoni mpaka Changamwe dhambi. Maanake yeye dhambi hutembea na dhambi tu. Na Waislamu afadhali wasoko Waislamu pengine utamwona wameandika sijui Jesus sijui nini, angula yeye mwisho Christ, Christ au Christ, Christ maana yake nini? Ha? Haya, liwe na maana litakalokuwa meliandika. We Muislamu hucha kuandika mtume ndiye mwokozi wa huu umma, hucha subutu, haitopandwa na isipandwe, itapandwa na thawabu. Utaki wewe ipandwa na thawabu, wewe utapandwa na angalia matatu kama zile, mara nyingi wapandao pia huwa watuki wale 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 wale. Naam.